Baada ya kufunga makanisa kumekuwa na vitu ambavyo sasa nimevinoti, sio shambulizi tena juu ya kanisa la Ufufuo na Uzima, hapana, kwa sababu baada ya kuwa wamefunga pale kanisa, waumini ni wengi pale Ubungo, nasema tu Ubungo zaidi ya 10,000. Waumini hawa wakatafuta kikanisa pembeni, kikanisa cha Kilutheri cha Afrika Mashariki pale, wao wanaabudu pale, wakawa wanakwenda pale, polisi wanawafuata na pale, hatimaye wamekuja wakakibomoa hicho kikanisa. Ukiongea anasema tumekibomoa kwa sababu kilikuwa karibu na barabara. Lukuia pale pembeni Kibo kuna msikiti ambao una mita 2 kutoka barabarani, na wenyewe umebomoa. Kwa hiyo mambo ya kijinga tu, ni mtu ambaye ushauri wake ni wa kijinga mahala fulani fulani, ambaye anaondoa amani. Lakini hawa watu wetu wakaenda kanisa lingine linaabudu kwenye ukumbi wa Tanzanite, wakafuatwa na pale na pale wenye ukumbi wakaambiwa wawatoe, wakaenda na ukumbi wa tatu na wenyewe wakafuatwa pale, na ukumbi wa nne na ukumbi wa tano na ukumbi wa sita na ukumbi wa saba. Sasa umewafata mpaka kwenye makanisa mengine wanayokwenda. Ulifungia imani au ulifungia dhehebu lililosajiliwa? Unanielewa nachosema? Kwa hiyo sasa unakuja kuprove kabisa hii ni injustice, ni kutokutenda haki. Lakini mimi nakuuliza sasa kisiasa, sasa kiuchaguzi, unakwenda kuingia kwenye uchaguzi. Wako waumini tu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima 6,000, 2,006 hivi, na wachungaji wao na maaskofu wao, watakupa kula? Acha, wakati mimi nazunguka mikoani sikuwa naongea na waumini wangu tu. Nimefika mpaka Liwale. Angalia mkutano wa Liwale ambao asilimia 98 ni Waislamu. Nimefika mpaka Tandahimba, nimefika mpaka Newala, nimefika mpaka Tunduru, nimefika mpaka Namtumbo, nimefika mpaka Peramiho, kila mahali. Nilikuwa na maelfu ya watu wa imani zote, kwa sababu mimi naamini kwenye imani zote. Wanaposikia wewe unavyonifanyia na mimi nikawaambia jambo fulani, watakupa kula? Utazipata kula zao? Unaingia kwenye uchaguzi na kula zao utazipata?